Amepoteza.
Amepoteza kadi au vithibitisho vya kwamba alinunua tiketi, lakini ni kweli alinunua tiketi yake.
Sawa. Another one.
Asante. Naitwa Daudi Yasin Nakwela natokea Kiss FM Radio.
Daudi Yasin.
Kwanza hongereni Simba kwa kutengeneza utaratibu mzuri wa kuwakumbuka watu ambao waliacha alama kwenye familia ya Simba Sports Club. Swali langu la msingi, licha ya kustaafisha jezi yake namba 30, je, Simba imetengeneza utaratibu wote wa kumkumbuka marehemu Patrick Mutesa Mafisango kwenye kilele cha Simba Day?
Swali zuri. Ehe, mbele.
Mi swali langu, hii ni wiki ya Simba ambayo inaambatana na matukio mengi kama wanavyosema uzinduzi. Zimeshatoka jezi nyingi, watu wengi washazindua jezi. Binafsi yako wewe kama afisa habari ushaziona. Wana Simba wanataka kusikia chochote ukizipima jezi zenu na jezi za timu pinzani. Swali langu ni hilo.
Jezi. Kuna mpango wote pengine kuelekea kilele cha Simba Day kwamba wanasimba pengine wakavaa jezi aina fulani kwenye siku hiyo?
Oh, jezi maalum eh?
Naam.
Kuna swali linategemea sijauliza.
Na kauli mbiu pengine.
Ah, kauli hiyo. Swali linategemea. Ehe.
Tutabezi hapo hapo kwenye jezi. Yes, shukrani. Kuna jezi ambazo zimezagaa mitandaoni.
Ewa.
Eh.
Jezi mtandaoni. Nafikiri haya yanatosha. Au nyinyi mmechoka? Mmechoka kunisikiliza bongo? Asema wewe mshike mshike. Nusu saa. Mimi hapa nimeongea lisali moja, yani sio unafanyaje?